Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ambayo inasumbua hivi sasa na wengi tukisikilizia tarehe 21 mwezi Januari ni kuhusiana na maamuzi na maagizo, vile vile wito wa Spika Job Ndugai kwenda kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Sawa. Vile vile Zitto Zuberi Kabwe naye aliingilia kati swala hili, kuwashtaki kwenye mabunge ya kimataifa huko kwamba waingilie kati swala hili kwa sababu Spika Job Ndugai hana mamlaka ya kumuita CAG kwenye kamati ya maadili, madaraka na bunge. Sasa zikiwa zimebaki siku kadhaa tu kama 8 hivi kwa mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad kusimama mbele ya kamati ya maadili, kinga, haki na madaraka ya bunge kujibu tuhuma za kudhalilisha muhimili huo wa dola wa kutunga sheria kwa maana ya bunge. Kitendo hicho kimemfanya Profesa Assad aandike historia ya kufikishwa kwa mara ya kwanza mbele ya kamati hiyo tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo Disemba mosi 2014. Mtaalamu huyo wa uhasibu na ukaguzi anafikishwa mbele ya kamati hiyo baada ya kuieleza ridhaa idhaa ya Kiswahili ya kituo cha televisheni cha Umoja wa Mataifa UN kuwa bunge halifanyi kazi kama linavyotakiwa na kwamba ni matarajio yake kwamba udhaifu huo utarekebishwa muda sio mrefu. Okay. Alikuwa akijibu swali la mtangazaji wa kituo hicho ambaye alioji kuhusu kutotekelezwa kwa mapendekezo anayotoa kwenye ripoti zake hasa kuhusu ufisadi. Sasa kama tunatoa ripoti na kuna ubadhilifu na hakuna hatua zinazochukuliwa, huo kwangu ni udhaifu. Bunge linatakiwa lisimamie na kuhakikisha kwamba pale penye matatizo linahakikisha kuwa hatua zinachukuliwa. Sasa sio kazi yetu, sisi kazi yetu ni kutoa ripoti tu, alijibu Assad Mussa huyu profesa. Na huo udhaifu nafikiri ni jambo la kusikitisha, lakini ni jambo ambalo tuna imani muda si mrefu litarekebishika. Lakini tatizo kubwa tunahisi kwamba bunge linashindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Na sitaki kuwa labda nasema jambo hili kwa sababu linahusika watu fulani, hapana. Lakini nafikiri bunge likifanya kazi yake vizuri, hata udhaifu ambao unaonekana utakwisha. Swala hilo ndilo lilifanya kuingia sasa kwenye mgogoro huu ama kuitana huku kwenye wito huo kati ya Spika Job Ndugai, Profesa Assad na hata wanasiasa wengine kuingilia. Hasa ripoti za CAG ambazo zinaweza kuwa ndizo zilimfanya Profesa Assad atoe maoni hayo kuwa bunge halitekelezi wajibu wake ipasavyo. Hadi sasa Profesa Assad ameshatoa ripoti mbili, na katika utangulizi wa ripoti hizo zote ya mwaka 2015-16 na ya mwaka 2016-17 ameeleza kutoridhishwa kwake na utekelezaji wa maoni ya ukaguzi, akibainisha baadhi ya mambo ambayo kamati za bunge ya hesabu za serikali za mitaa yani LAAC na hesabu za serikali PAC zilitakiwa kuyafanyia kazi kabla ya kuzipokea. Alipoulizwa kuhusu swala hilo, Spika wa Bunge Job Ndugai yeye anasema kuwa hawezi kuzungumzia maoni hayo yaliyoko kwenye ripoti hizo mbili hadi hapo Profesa Assad atakapohojiwa Januari 21, lakini akasema anao ushahidi wa maandishi kuthibitisha kuwa chombo chake kinatekeleza wajibu kilichopewa na umma. Katika ripoti ya mwaka 2015 na 2016 CAG anaeleza kuwa hali ya utekelezaji wa mapendekezo ya ofisi yake ilikuwa ya 14% pekee. Hali ya utekelezaji wa mapendekezo hayo hairidhishi, kwani kati ya mapendekezo 234 yaliyotolewa ni mapendekezo 32, 14% yaliyotekelezwa kikamilifu, inasema ripoti hiyo iliyosomwa Machi 2017. Katika ripoti hiyo, pamoja na mambo mengine, ilionyesha kasoro mbalimbali katika taasisi na mashirika ya umma ambazo zilisababisha serikali kupoteza mapato na kupata hasara kutokana na uzembe wa watendaji. Ripoti ilieleza namna mamlaka ya mapato Tanzania TPA ilivyokuwa na matumizi mabaya ya misamaha wa kodi ya shilingi bilioni 3.46 pamoja na usimamizi na ufuatiliaji usioridhisha wa madeni ya kodi na tozo zinazofikia shilingi bilioni 610.
3.6. Pia ripoti hiyo ilionyesha kulikuwa na utekelezaji hafifu wa bajeti kwa asilimia 6.16 ya masikio pamoja na kuongezeka kwa deni la taifa kwa asilimia 22. Kuhusu matumizi mabaya ya fedha serikalini, ukaguzi wangu umebaini matumizi yasiyokuwa na manufaa ya jumla ya shilingi bilioni 1.46 kwa serikali kuu. Matumizi haya yangeweza kuepukika endapo taasisi husika zingekuwa makini, inasema ripoti hiyo. Katika mapendekezo yake, CAG alishauri serikali kuhakikisha inatekeleza kikamilifu mapendekezo mbalimbali ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wake. Pia ripoti ya mwaka 2016-17 iliyotolewa Machi mwaka jana ilitaja taasisi za umma zilizokutwa zikiwa zimetumia vibaya fedha. Taasisi zilizotajwa na CAG ni pamoja na TRA, Bohari Kuu ya Dawa, MSD, Shirika la Hifadhi la Taifa la Jamii NSSF na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Katika ripoti hiyo, utekelezaji wa mapendekezo ya CAG ulionekana kutoridhisha. Kati ya mapendekezo 201 yaliyotolewa katika ripoti zilizopita ni mapendekezo 43 sawa na asilimia 21 yaliyotekelezwa kikamilifu. Mapendekezo 103 sawa na asilimia 52 utekelezaji wake unaendelea, na mapendekezo 55 sawa na asilimia 27 utekelezaji wake haujaanza, ripoti hiyo inaeleza. Serikali za mitaa ilitekeleza kwa asilimia 5 na serikali kuu kwa asilimia 29, huku mashirika ya umma ni kwa asilimia 31. Profesa Assad anasema katika ripoti hiyo kuwa TRA kulikuwa na upungufu unaotokana na kesi za muda mrefu zilizokuwa mahakamani, mahakama ya kodi zinazofikia shilingi trilioni 4.4 na upungufu katika kushughulikia mapingamizi ya kodi zinazofikia shilingi bilioni 739. Ripoti hiyo pia inasema udhaifu katika mifumo ya udhibiti wa mizigo inayopita nchini kwenda nchi za nje ulisababisha lita milioni 26 za mafuta ambayo kodi yake ni shilingi bilioni 14 kutumika ndani ya nchi badala ya kusafirishwa kwenda nje kama ilivyokusudiwa, na hivyo kuikosesha serikali mapato. CAG pia alipendekeza kuboreshwa kwa njia za ukusanyaji wa mapato hasa kwa serikali za mitaa pamoja na kutoa fedha za ruzuku ili ziweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Mwenyekiti wa LAAC anaitwa Vedasto Mwiru, yeye hakutaka kuzungumzia sakata hilo alipoulizwa kuhusu mapendekezo yaliyoko kwenye ripoti hizo hadi sakata hilo litakapoisha. Mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe naye aliingilia swala hili, na ukumbuke kwamba aliwahi kuongoza kamati hii ya PAC. Alisema kusuasua kwa utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti ya CAG ni kikwazo kwa CAG. Hizo takwimu zinathibitisha maneno na manunguniko ambayo CAG amekuwa nayo. CAG ni polisi, polisi wala si TAKUKURU. Wanapaswa kufuatilia utekelezaji wa hayo mambo ni bunge kupitia kamati zake. Kwa hiyo kama kamati hazifanyi kazi, CAG atakuwa anaandika ripoti tu. Kiongozi huyo wa chama cha ACT Wazalendo alitetea kauli aliyoitoa Profesa Assad katika mahojiano hayo na kituo cha UN. CAG hakusema bunge ni dhaifu, alisema ni udhaifu wa bunge. Kwa hiyo spika amechukua hatua kwa jambo ambalo si maoni tu. Hii ni si mara ya kwanza kwa Profesa Assad au ofisi ya CAG kulikumbusha au kulalamikia bunge kuhusu utekelezaji wa mapendekezo yanayotolewa kwenye ripoti za ukaguzi. Wakati alipoulizwa kuhusu ripoti yake iliyoonyesha kuwa shilingi trilioni 1.5 za bajeti ya mwaka 2016-17 hazikukaguliwa, Profesa Assad alisema swala hilo linapaswa kuhojiwa na bunge kwa kuwa jukumu lake ni kutoa ripoti tu. CAG aliyepita Ludovick Ucho alisisitiza kila mara katika ripoti zake kuhusu tatizo la wafanyakazi hewa hadi Rais Magufuli aliposhughulikia baada ya kuingia madarakani mwaka 2015. Sawa. Sasa wakati hayo ya CAG, Profesa Mussa Assad, vile vile Zitto Kabwe naye umemsikia kwenye taarifa hiyo, kadhalika na Spika Job Ndugai wakitueleza hayo. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM huyu Humphrey Polepole naye anaingilia. Anasema kitendo cha mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali Profesa Mussa Assad kulitaka bunge ni kwamba ni kuliita bunge kwamba ni dhaifu ni kukikosea heshima chombo hicho kilichopewa mamlaka kamili. Polepole anasema hayo zikiwa zimesalia siku takribani 8 ama siku chache kufikia Januari 21, tarehe ambayo mkaguzi huyo anatakiwa na spika wa bunge kwenda kuhojiwa na kamati ya maadili. Polepole Kwamba watu wanapaswa kusoma katiba ili kujua hata tabia mbaya inaweza kumuondoa katika nafasi yake. Mimi nataka watu wasome tu katiba. Tabia mbaya inaweza kufanya mdhibiti na mkaguzi wa serikali anaweza kuondolewa kwenye nafasi yake. Sijasema ana tabia mbaya, hapana. Nimesema kwamba tuheshimu katiba na tusipuuze mambo na tusizushe mambo ambayo hayapo, si kitu kizuri, anasema Polepole. Polepole amesema yeye amekuwa shuhuda wa vitu vya serikali vikifanyiwa kazi bungeni na pia kutoonekana na kazi zao, wanapaswa kukumbushwa, kuitiwa moyo na si kuwatamka kuwa ni wadhaifu. Sio kauli nzuri kwa kiongozi, anasema Polepole. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.